Utata ukiendelea kuibuka kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza kufanya makubaliano ya kupeana usimamizi wa uwanja wa JKIA kwa kampuni ya Adani, mamilioni ya Wakenya wakitaka makubaliano hayo yasitishwe. Mrengo wa Kalonzo ndani ya muungano wa upinzani umekashifu vikali makubaliano hayo.
Can we sell our international airport? Yaani hivyo tu kiholela. Hiyo of all the scams this country has known, this one, Adani sell or take over. Wamefanya maajabu. Hawakufanya hivyo kwa kufanya secret deals. Secret deals. Yaani bila kuhusisha umma, bunge tukimaanisha Senate na National Assembly. Yaani unasoma vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa.
Kampuni ya Adani ikihusika na sekta tofauti, kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa alidai kuwa huenda serikali inapania kuipa kampuni hiyo ya Adani usimamizi wa sekta ya kawi nchini.
Airport yetu ya Jomo Kenyatta iko inapeanwa kwa muhindi mwingine anaitwa Adani. Tumesikia ni airport, kumbe hata kwa sekta ya kawi sasa anaingia kwa sekta ya energy. And what we are seeing in Kenya today, the Adani Group was rejected kule Australia. Upande wa Sri Lanka walifukuzwa huko. Upande wa Bangladesh tumekuwa na maandamano hadi serikali ikaangushwa tukiwa na hii Adani Group.
Haya yanajiri huku tetesi zikiibuka kuwa kampuni hiyo ya Adani inapania kununua ardhi ya takriban ekari 30 karibu na uwanja huo wa JKIA, kampuni hiyo ikipania kujenga hoteli za kifahari karibu na uwanja huo. Serikali ya Kenya Kwanza imeshinikizwa kusitisha mazungumzo na kampuni hiyo ya Adani, baadhi ya wanasiasa wakitaja ukosefu wa uwazi na serikali kufeli kufuata sheria kama baadhi ya sababu ya wao kupinga makubaliano hayo. Iwapo serikali na kampuni hiyo ya Adani itakamilisha makubaliano, Adani inatarajiwa kuchukua usimamizi wa uwanja huo wa ndege kwa miaka 30. Vilevile, kupitia kwa makubaliano hayo, serikali itakuwa na uwezo wa kujenga uwanja wa ndege au kukarabati viwanja vya ndege nchini bila ya kupata ruhusa kutoka kwa kampuni hiyo ya Adani. Swali ni je, Rais William Ruto atawasikiza Wakenya? Ian Keitani, runinga ya K24, Nairobi.